Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na moja kwa moja tuelekee huko Davos nchini Uswisi ambapo kumekuwa na gumzo juu ya mataifa ya Umoja wa Ulaya ya namna watakavyoshirikiana na rais mpya wa Marekani Bwana Donald Trump, na ni katika jukwaa la uchumi ambalo linafanyika huko Davos nchini Uswisi. Huko katika jukwaa la uchumi duniani WEF likipamba moto huko Uswisi, rais wa Marekani Donald Trump amempelekea kila mmoja kupata cha kuzungumzia kutokana na hatua alizochukua katika siku yake ya kwanza aliporudi ofisini. Mataifa ya Umoja wa Ulaya ambayo yapo huko Davos yakifanya mkutano wao wa kiuchumi wa kujadili namna gani wataweza kukuza uchumi wa mataifa yao, lakini gumzo kubwa ni rais huyo wa Marekani ambaye anaonekana kuwa na misimamo tofauti na watu wa Magharibi, hasa nchi za Ulaya. Baada ya kusaini agizo la kuiondoa Marekani kutoka kwenye mkataba wa mazingira wa Paris wa mwaka 2015, viongozi wa Umoja wa Ulaya wakiongozwa na rais wa halmashauri kuu ya umoja huo Ursula von der Leyen wametetea suala la mabadiliko ya tabia nchi kutokea mwanzo wa mijadala katika jukwaa hilo. Von der Leyen ameutaja mkataba wa Paris wa mwaka 2015 kuwa ni matumaini ya ubinadamu na ameapa kwamba umoja huo wa Ulaya utashirikiana na mataifa yote yanayotaka kuyalinda mazingira na kuzuia ongezeko la joto duniani. Mbali na hayo masuala ya mazingira, waziri wa mambo ya kigeni wa Saudi Arabia ambaye pia amehudhuria kongamano hilo amesema haoni kama utawala mpya wa Rais Trump ukiongeza hatari ya mzozo kati ya Israel na Iran, suala ambalo kanda ya Mashariki ya Kati imekuwa ikihofia tangu kuanza kwa vita vya Israel dhidi ya Hamas huko Gaza. Mwanamfalme Faisal bin Farhan Al Saud amesema pia kwamba anatarajia mkondo atakaochukua Donald Trump kwa Iran utapokelewa kwa nia njema na Teheran kwa ajili ya kushirikiana na Marekani. Naye rais wa Israel Isaac Herzog katika jukwaa hilo pia la kiuchumi duniani ametoa wito kwa juhudi za ulimwengu kupambana na ugaidi. Herzog amesema ugaidi unasababisha maafa katika maeneo kama Afrika na maeneo mengine duniani ikiwa ni pamoja na Mashariki ya Kati. Rais huyo wa Israel vilevile amerudia mara kadhaa hatari inayotokana na Iran na makundi inayoyaunga mkono, ambapo Herzog amesema chanzo cha maovu ya ugaidi na hasa ugaidi unachochewa na Iran. Ama kuhusiana na vita vya Urusi nchini Ukraine, Rais Volodymyr Zelensky ambaye pia anatafuta kukutana na Rais Donald Trump amesema kwamba kunahitajika angalau walinda amani 200,000 wa Ulaya ili kuzuia shambulio jingine la Urusi endapo kutapatikana makubaliano yoyote ya kusitisha vita. Katika hotuba mbele ya jukwaa hilo la kiuchumi duniani, Zelensky amesema anatumai kwamba Trump atavimaliza vita hivyo dhidi ya nchi yake kwa njia ya busara. Rais huyo wa Ukraine amesema Trump alimwambia kuwa atafanya kila jitihada la kumaliza vita hivyo mwaka huu, lakini Zelensky anadai kupatikana kwa amani ya kudumu ni muhimu kuliko usitishwaji wa haraka wa vita. Na katika hotuba yake huko Davos, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesisitiza kuendelea kwa ushirikiano wa karibu kati ya Ujerumani na Marekani, ila akadai ni muhimu kusiwepo pia na ujanja ujanja wa aina yoyote ile kutoka kwa Donald Trump. Scholz amesema ushirikiano kati ya nchi yake na nchi marafiki Ulaya na Marekani ni muhimu kwa ajili ya amani na usalama kote duniani na ndicho kitakachochochea ustawi wa kiuchumi wa ulimwengu. Wanasema kwamba Donald Trump ni mshirika muhimu kwa Ulaya kwa wakati huu. Friedrich Merz, kiongozi wa upinzani nchini Ujerumani kutoka chama cha kihafidhina cha Christian Democratic Union CDU, ambaye naye ndiye aliongoza tafiti za maoni za kansela wa Ujerumani, amehudhuria katika jukwaa hilo la kiuchumi. Pia ameelezea matumaini kuhusiana na ushirikiano wa Ulaya na Donald Trump, lakini pia akisema kwamba ni wakati wa kukaa na Trump na kujadiliana naye juu ya namna ya kuendeleza uchumi wa mataifa ya Ulaya. Kwa ufupi ni kwamba mataifa katika Umoja wa Ulaya yanalia na ni kutokana na hali mbaya iliyopo wakati huu, wakihisi kwamba Marekani itawatupa. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adam Hussein.